Safi. Kasulu mji hatuna jambo dogo, hiyo honi ni ishara ya kwamba pikipiki ziko sawasawa. Makofi mengi. Inapendeza sana katika viunga vya halmashauri ya mji wa Kasulu, mambo ni mazito. Mheshimiwa mbunge wa jimbo mjini na waziri wa elimu tuko naye katika viwanja hivi akiwa amekuja kwa shughuli maalum.
Hongera sana mama. Na kwenye utendaji huu kila mtu huwa anakuwa na staili yake. Kuna mtu anatamani afanye kazi, kazi zitangazwe kwa maneno. Lakini kuna mtu anatamani afanye kazi, kazi zitangazwe kwa kazi. Sasa Mama Fatina anaamua kutangaza kazi kwa kazi. Huwezi kusikia maneno ila unaona kazi. Mama mkurugenzi, hongera.
Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi nimefurahi kwa sababu mimi ni champion wa kina mama, na nikisimama hapa nikiondoka bila kuwazungumzia akina mama nitakuwa sijajitendea haki. Kwa jinsi kazi hii inayofanyika leo ya kugawa pikipiki hizi ambazo mkurugenzi amejinyima akatoa pesa kwenye pesa ya kwake, lakini akakumbuka kwamba yeye anafanya kazi, lakini huku chini ana wasaidizi ambao wanatokea kila kata ambao wanatakiwa kumsaidia kuleta maendeleo ya wanawake ndani ya wilaya ya Kasulu, ndani ya mji wa Kasulu. Akasema ninunue gari, lakini na watendaji wangu niwakumbuke kwa kuwanunulia pikipiki. Hongera sana mama. Ombi Mheshimiwa Mkurugenzi, wataalamu wako na baraza la madiwani, maafisa maendeleo ya jamii ambao ndio wamekabidhiwa kazi ya kuhamasisha vikundi vya kina mama, vya kukagua, vya kutoa elimu. Mkurugenzi, hawana usafiri, waniombaomba. Au jamani, hapa mna gari? Afisa maendeleo ana gari? Watafutiwe namna yoyote ile na wao waje wapate usafiri na pesa za kuwawezesha. Naomba eneo hili nalo mliangalie.
Katika bajeti zilipangwa milioni 210 kwa ajili ya kununua gari la mkurugenzi wa halmashauri, lakini baada ya mchakato likapatikana gari la takribani milioni 162 kama na laki 9 hivi, ikawa imebaki change milioni 47 na laki 1. Hiyo milioni 47 na laki 1 tukaona tutafute jambo ambalo litaenda tena kuimarisha utendaji na linaloendana na madhumuni ya kasma husika, kwa sababu ilikuwa ni kusaidia usafiri wa mkurugenzi. Tukasema sawa, tumefurahi sana, mkurugenzi wetu kwa kweli amefanya kazi nzuri sana, tunasifiwa. Lakini niseme hapa wazi kwamba amefanya kazi katika mazingira magumu. Alikuwa na gari ambalo yani lilikuwa linataka kutupa kwamba limeshapitwa na wakati, akasema mimi sina, naomba mlitupie kwangu. Kwa hiyo akawa kama gari la kuokota, lakini amekaa nalo karibia miaka 3 anachapa kazi. Gari linamzimikia, saa nyingine yuko barabarani anapanda bajaji, kazi iendelee. Anaomba, anachukua taksi, kazi iendelee. Saa nyingine anakuwa ameitwa vikao Dodoma, linazimikia Tabora, anatafuta usafiri, kazi iendelee. Amekuwa anatumia gari lina zaidi ya kilomita 650,000, lakini haijamrudisha nyuma katika kufanya kazi. Likiharibika anamwambia dereva, Michael, utajua mwenyewe, mimi kazi inaendelea, utanikuta huko huko mbele kwa mbele. Kwa hiyo kwa kweli mkurugenzi, tunakushukuru sana, umevumilia sana na ulikuwa unaona kwamba maendeleo mengine ni muhimu zaidi kuliko kupata wewe usafiri. Niwapongeze kwa hatua hii Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kwa kuridhia hizi fedha zilizobaki chenji ziweze kuhudumia watendaji wa kata, lakini tunaishukuru ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutoa kibali, sababu angeweza kusema kwamba hizo hela zimebaki sasa Angeweza kutoa, unapoomba kitu kuna kupata au kutopata. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tulipopeleka ofisi ya waziri mkuu alituelewa ombi letu na akaridhia. Kwa hiyo hizi pikipiki 12 zimenunuliwa kwa shilingi milioni 45, lakini bado change iliyobaki wakasema kuna ofisi ya TEHAMA haina kiyoyozi, milioni 100, milioni 1,900,000. Change iliyobaki 65,000 na senti 33 ikatumika usafiri mpaka senti. Kasulu mji tunahesabu. Hakuna fedha ya umma itakayopotea kwenye Kasulu mji. Change ya kwenye pikipiki imeenda kununua kiyoyozi kwenye chumba cha TEHAMA, na change iliyobaki tena hapo 65,000 imewezesha kwenye masuala ya usafiri.
Na Mheshimiwa Yoki yuko pale, Mheshimiwa Kasunzu naye yuko pale, Mheshimiwa Habili yuko pale, Mheshimiwa Josia yuko pale, pikipiki moja amejadili. Mheshimiwa Waziri anazia. Ndio. Mheshimiwa Waziri anaendesha pikipiki mwenyewe kama ishara ya kuzindua na kukabidhi pikipiki. Makofi mengi. Pikipiki imewashwa, honi inapigwa ya kutosha. Namna hiyo. Oh, safi kabisa. Namna hiyo. Safi. Kasulu mji hatuna jambo dogo, hiyo honi ni ishara ya kwamba pikipiki ziko sawa. Makofi mengi. Ndio. Vigelegele kina mama mlioko hapa. Ndio. Mheshimiwa Sababi naona anakagua kofia pale. Anaiweka kichwani, safi. Sawa. Waandishi wa habari mkimaliza mtuambie vizuri. Tunao Ayo TV wanachukua matukio, Wajina TV wanachukua TV matukio. Haya. Naambiwa kwamba sababu kuja nyumbani lazima niselebuke. Yep. Oh, makofi mengi.
Sasa lengo la kununua pikipiki hizi, kwanza tunataka kuwawezesha watendaji wa kata kufikia miradi ya maendeleo kwa urahisi zaidi, ili waikague mara kwa mara, ili kama kuna dosari ibadilishwe, irekebishwe kabla mradi haujasonga mbele, ili kupunguza hasara kwa serikali. Unakuta mradi unakamilika lakini haufanyi kazi vizuri. Lakini pia tunategemea kwamba pikipiki hizi zitawasaidia kupita katika maeneo ambayo yana vyanzo vya mapato katika kata zao, ili kuhakikisha kwamba dhamira ya serikali ya kuhakikisha tunaongeza mapato inafikiwa, kwamba tukusanye mapato kulingana na maduhuli na ikiwezekana tulioonyesha kwenye bajeti yetu ya mwaka 2021/22, lakini ikiwezekana tupite lengo. Lakini pia katika kuzunguka wanaweza taka baini vyanzo vingine vya mapato. Kwa hiyo tunataka halmashauri yetu iwe na mapato ya kutosha, lakini sasa inakuwa na usimamizi mzuri wa fedha, kwa maana ya kwamba miradi ikitekelezwa inaangaliwa kwa karibu. Lakini la tatu ambalo tungependa watendaji wetu wa kata wafanye ni kuwa wanawafuata wananchi, kwa sababu kata zetu nyingine ni kubwa sana kama mnavyofahamu, unakuta ni umbali mrefu kwa mwananchi kufika katika halmashauri kuu ya kata. Kwa hiyo tunataka watendaji watengeneze ratiba ya kuwa wanapita mtaa kwa mtaa, wanasikiliza kero za wananchi ili kuwapunguzia usumbufu wananchi ambao wenyewe hawana usafiri kuhangaika kuenda katika makao makuu ya kata. Kwa hiyo tunataka tuwe mfano. Kauli mbiu ya TAMISEMI wanasema TAMISEMI ya wananchi, na sisi tunataka halmashauri ya mji ya Kasulu ya wananchi, wananchi wasipate shida. Tuliwaahidi kwamba tutatatua kero zao, wakatuamini, wakatupa ridhaa. Rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeona bajeti yake ya kwanza ameweka fedha nyingi. Kwa mfano kama nilivyosema kwenye barabara, kwa kweli mkoa wetu wa Kigoma ulikuwa nyuma, tulikuwa tujaunganishwa kwa lami. Tunashukuru hayati Dr. John Pombe Magufuli alifanikisha tukapata fedha za ADB, tunajenga kilomita 260 za lami za Kabingo, Kasulu mpaka Manyovu. Lakini pia tuna changamoto kubwa ya barabara za vijijini, na rais wetu wa sita Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema yeye anataka awe suluhu ya barabara za vijijini, na kwa kuanzia tayari tuna bilioni 1 na milioni 500 ambayo baada ya bunge kuahirishwa kila jimbo limepewa kwa ajili ya kutatua kero za barabarani. Tunaamini kwamba pikipiki hizi zitasaidia hata katika kufuatilia utekelezaji wa bajeti ambayo imepitishwa. Lakini katika bajeti hii zimewekwa fedha kwa ajili ya maboma, kwamba zimetengwa fedha kwa ajili ya maboma ya madarasa 10,000 ambayo sasa ili uwe na maboma si lazima uwe umeanza kujenga.
Kwa hiyo tunategemea wakatumie pikipiki hizi kuhamasisha wananchi. Hiki ni kipindi cha kiangazi, ndio kipindi ambacho wananchi wanaweza kafyatua matofali, wawe na benki za kutosha. Wakishajenga, serikali yao ipo imewatengea fedha za kutosha bilioni 250 kwa ajili ya maboma, lakini pia kuna fedha kwa ajili ya zahanati zimetengwa. Watakao kuwa wamejenga zahanati, serikali inawawezesha katika kukamilisha. Lakini mimi kwa nafasi yangu pia niseme kama waziri wa elimu, ninafarijika kwamba pikipiki hizi pia zitanisaidia miradi yangu, hela tunazoleta kwenye elimu. Kwa hiyo ni sehemu ya miradi inafanikisha maendeleo kwa wananchi wa Kasulu mji, lakini pia inaniwezesha mimi nakuwa na macho matatu manne ya kuangalia kitu hicho hicho, na lengo ni moja tu, kuhakikisha fedha za serikali zinatumika kwa ufanisi ili kuleta maendeleo kwa wananchi.
Naishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kunipatia fedha milioni 210 kwa ajili ya ununuzi wa gari la mkurugenzi. Kama mtakumbuka, naona gari bovu miaka mitatu iliyopita. Nilikuwa natumia gari bovu ile ile kwa ajili ya utekelezaji ya kazi zangu za kila siku. Baada ya kunipatia 210 nikanunua gari 162, zikabaki kama milioni 47. Lakini nikaona ni vyema niombe kibali kwa waziri mkuu nione utendaji wangu wa kata ununuzi wa pikipiki. Namshukuru ofisi ya waziri mkuu waliniruhusu nikanunua pikipiki 12 kwa kata zangu 12. Tumefanya hivi kwa sababu kuna kata zangu ambazo ziko mbali sana, ziko kama pacha fulani hivi. Kwa kata ya Muhunga na Muhunga na Marumba, Mganza na Mwanga, Ruhita na Kanazi, Msambara na Kabanga zimekaa tata mno, na Kigondo pia. Kwa mtendaji wa kata ilikuwa ni kazi ngumu sana kwenda kutembelea kata kwa wakati mmoja. Pia wananchi kwenda kutoka kata fulani kwenda kata nyingine ilikuwa ni shida kufuata huduma kwenye kata zao. Kwa hiyo nikaona nikinunua pikipiki hizi zitawasaidia watendaji wangu wa kata kwenda kuwatembelea wananchi, kutatua kero za wananchi, pia kukusanya mapato ya halmashauri.
Kwanza ni kushukuru mtangazaji, lakini baada ya hapo niombe ni shukuru serikali yangu ya awamu ya sita na nishukuru uongozi kwa ujumla wa halmashauri ya mji chini ya mbunge wetu Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, lakini chini ya wa maheshimiwa madiwani, lakini chini ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Fatina Lahari, kwa jinsi ambavyo wamekaa wakaona. Sasa tukirudi kwenye swali lako la msingi, kabla ya kupata usafiri tulikuwa tunapata shida zaidi, kwa sababu wakati mwingine ilikuwa inakuwa ni vigumu kufikia wananchi, na wakati mwingine ratiba unapoipanga inakuwa haiwezi kukamilika kwa sababu usafiri umekuwa ukitupa shida muda mrefu. Kwa hiyo kwa tendo la kupata usafiri huu, maana yake tunakwenda kutatua ile changamoto ya kuwafikia wananchi na kujaribu kuwapunguzia wananchi ule mwendo mrefu wa kuja makao makuu ya kata. Kwa hiyo tutakwenda kutengeneza ratiba zetu ili wananchi tuwe tunawafuata kule kule ambako ni karibu na kwao, kwa sababu serikali ya awamu sita imejikita katika kuondoa kero ya wananchi wasitembee umbali mrefu, ila viongozi waweze kufuata kule kwenda kutatua. Sasa moja ya viongozi ni sisi ambao ni waasa watendaji wa kata tulioko kule chini, ambao ni kiunganishi cha serikali kutoka halmashauri na wananchi. Tukitatua kero kule tutakuwa tumewapunguzia serikali ya wilaya, serikali ya mkoa na hatimaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kutatua kero za wananchi.